Ninazo taarifa mbalimbali, lakini taarifa ya kwanza ni kuuawa kwa majambazi watano na kupatikana kwa silaha 4 na risasi jumla 59. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuwaua majambazi watano na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne na kukamata silaha 5 na risasi 59 katika matukio matatu tofauti kama ifuatavyo. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 3 2019 kwenye majira ya saa 12:30 jioni huko katika maeneo ya Kibaha maili 1, jeshi la polisi likiwa katika ufuatiliaji lilimkamata mtuhumiwa mmoja aitwaye Friday Samson Kumingi mwenye umri wa miaka 29. Huyu ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kikosi cha 36 Kibaha Msangani, na katika mahojiano ya kina askari huyo alikiri kumiliki silaha mbili kinyume cha sheria na kwamba alieleza kwamba silaha hizo anazihifadhi nyumbani kwa mke wake mdogo mtaa wa Muheza huko Kibaha Pwani. Na alikiri pia kwamba amekuwa akitumia silaha hizo kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu katika jiji la Dar es Salaam na Pwani. Baada ya mahojiano ya kina, jeshi la polisi pamoja na mtuhumiwa huyo walifika kwenye nyumba hiyo na kufanikiwa kukamata silaha AK47 yenye namba NM 1748 44 ikiwa na risasi 20 ndani ya magazini, lakini box moja likiwa na risasi 27. Lakini pia tulifanikiwa kukamata bastola moja yenye namba 3249 ikiwa na risasi 7 ndani ya magazini. Lakini pia tulifanikiwa kukamata risasi 3 za silaha ya kivita maarufu kama G3. Mtuhumiwa alikubali kuonyeshwa wenzake watatu anaoshirikiana nao katika matukio hayo ya uhalifu. Askari walipofika kwenye nyumba wanaoishi watuhumiwa hao walianza kukimbia kupitia mlango wa nyuma na hatimaye askari waliwarushia risasi hewani kuamuru wasimame, lakini walikaidi na ndipo walifyatuliwa risasi zilizowajeruhi na baadaye kufariki dunia. Katika tukio lingine, jeshi la polisi kanda maalum limefanikiwa kukamata silaha moja aina ya shotgun iliyokatwa kitako na mtutu huko maeneo ya Bondole, kata ya Kivule, katika nyumba ya dereva wa gari la serikali lenye namba STL 301. Huyu ni wakala, ni gari hilo ni la wakala wa vipimo mkoa wa Kinondoni, na yeye kwa majina anaitwa Christian Haule, umri wake ni miaka 39. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda limefanikiwa kukamata silaha moja bastola aina ya Chinese iliyokuwa imefutwa namba, lakini ilikutwa ikiwa na risasi mbili ndani ya silaha hiyo. Maelezo ni kwamba tarehe 28 wa pili 2019 kwenye majira ya saa 3 na dakika 20 huko maeneo ya Chanika, askari wakiwa doria walipata taarifa kutoka kwa raia wema kuwa kuna pikipiki moja aina ya Boxer iliyokuwa imefunikwa namba za usajili na kwa kutumia kitambaa cheusi ikiwa na watu watatu waliokuwa wamejiandaa, ambao walikuwa wamejiandaa kwenda kufanya tukio la uhalifu katika maeneo ya Chanika, mtaa wa Kimwani kwa ndevu mbili.
Askari walipofuatilia pikipiki hiyo, watu hao walianza kuwarushia risasi na ndipo askari nao walijibu kwa kufyatua risasi ambazo zilifanikiwa kuwajeruhi wawili kati ya wale watatu na kuanguka. Lakini baadaye huyo ambaye alikuwa anaendesha ulikuwa ni mshikaki wa watu watatu, yule mwenye pikipiki akafanikiwa kukimbia. Wale waliopatwa na risasi hizo walifariki na msako mkali unaendelea ili kumkamata aliyetoroka pamoja na pikipiki aliyofanikiwa kukimbia naye. Niendelee kutoa onyo kwa wahalifu ambao bado wanaleta ukaidi, bado wanataka kuja kujaribu kufanya uhalifu ndani ya kanda. Tumeshatangaza uhalifu hauna nafasi ndani ya kanda, na yeyote ambaye anajaribu kuja kufanya hivyo basi asilaumu yale atakayoyapata. Nilishaliongelea hilo kwamba sipashi kuongea chochote. Aliyeongea ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, alitoa maelekezo na sisi tumefundishwa. Amiri Jeshi akiongea huwa hakuna majadiliano, hakuna ufafanuzi. Tulipokea, anafanyiwa kazi. Na nilisema yeyote mwenye hoja, wakati linatolewa hilo, afande Inspector General alikuwa pale, msemaji wa jeshi yupo, anaweza kaulizwa.